Mama yangu, mama. Nimekuja mama. Nimekuja mamangu, nimekukumbuka sana mama. Naomba unisamehe mama. Mama. Najilaumu mama kwa kila kitu kilichotokea katika maisha yangu mama. Naomba unisamehe mama kwa sababu nilikusaliti mama yangu. Naomba unisamehe kwa sababu mama, mimi nilikuwa binafsi kwako mama. Mama, mimi nilikuwa ni binafsi mno mama. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye kujipenda mimi mama. Nilijijali mimi kuliko wewe. Nilijithamini mimi kuliko wewe mama. Leo ndo nimeamini mama kwamba wewe ndo mwanamke ulikuwa unanipenda kuliko wanawake wote. Wewe ndo mwanamke ambaye ulikuwa unanijali kuliko wanawake wote mama. Leo ndo nimejua mama. Naomba unisamehe mama. Naomba unisamehe mamangu. Leo ndo nimejua kwamba laiti ningelijua huja mwisho wa safari mama. Na usilolijua ni sawa na usiku wa giza mamangu. Sikujua hilo mama, naomba nisamehe. Nisamehe kwa sababu mimi ndo sababu ya kifo chako mama. Mama, mimi nilikuwa ni mjinga. Mimi nilikuwa mpumbavu ambaye nilikuwa nimevaa joho la mapenzi. Mama, ni mimi ambaye nilikusaliti wewe mama, kwa sababu tu ya mwanamke mamangu. Mama, nayakumbuka maneno yako. Sikutaka kukuelewa mama.
Suku, unachagua moja tu kati ya hao wawili unaowaona mbele yako, mama yako na mpenzi wako. Ni nani atakuwa aondoke duniani?
Lakini kwa nini mnasema hivyo? Mbona ni kitu ambacho hakiwezekani? Mnajua kabisa hao ndio watu wa muhimu katika maisha yangu.
Sikiliza, sina muda wa kupoteza na nipo serious katika hili. Ni nani atakuwa auawe?
Ngoja niwaambieni kitu. Nyinyi mngetuambia tu ni kitu gani ambacho mnahitaji. Kama ni pesa, tuwape pesa. Yaani semeni nini mnahitaji jamani? Mbona mnakuwa hamna utu?
Sina haja pesa zako. Chagua nani wewe?
Msifanye hivyo.
Hey, huo huyo.
No, no, no. Usifanye hivyo. Msifanye hivyo jamani, msifanye hivyo. Msifanye hivyo. Jamani, nawaombeni tena, nawaombeni tena. Niko chini ya miguu yangu. Niko chini ya miguu yenu jamani. Msifanye hicho ambacho mnataka kukifanya. Huyo ni mama yangu na huyo ni mpenzi wangu.
Aha. Unataka tukuchagulie sio? Hey, huo huyo.
No. No, no, no. Nishafanya maamuzi. Nitafanya maamuzi, nafanya. Msiue. Nifanye maamuzi. Mama, naomba unisamehe mamangu. Sio kwa kukusudia mama.
Mimi naona mama ndo afe.
Kwa sababu ya mapenzi umeamua mama yako auawe, sio? Vizuri sana.
Suku mwanangu, yaani unathubutu kabisa kutoa ruksa niuliwe kwa sababu ya mwanamke, si ndio? Lakini kumbuka mama hakuna tena zaidi. Utakaponiua mimi hutopata tena mama mwingine, ila mwanamke muda na saa yote unaweza kumpata.
Mama, naomba unielewe mama yangu, sio kwa kusudi langu mama. Na hiyo nimempa nafasi kwa sababu ndio mwanamke ambaye nampenda mama, unajua hilo mama.
Suku mwanangu, nakusisitiza kitu kimoja tu, kabla hujaja kujengea kaburi langu, huyo mwanamke ambaye umempa ruksa ya kuishi kaniua mimi, atakuwa ameshakusaliti.
Sikilizeni, sina muda wa kupoteza. Mama, mwanao ameshafanya maamuzi. Sasa basi, wasalimie kuzimu.
No! Kwani umefanya hivyo? Kill me! Kwani umuue mamangu?
Shut up! Funga bakuli lako, takupasua.
Kwani umuue mamangu?
Tumemchagua. Tumemchagua.
Uwa na mimi! Kill me!
Yeah. Maumivu usinikaribie upendo langu, mimi nakuonya usiniharibie upendo, isije kuwa mimi napenda leo kesho zamwe mwingine ukanisumbua, mimi ni masikini usiwaze unichune, yeah. Nachojua mimi mapenzi ya leo yamejaa pesa na mapambio, mi masikini kwangu kilio, oh, yeah. Oh my chuchu, you are the light of my life, yeah. Na Mungu akinijalia, baby you're gonna be my wife, yeah. Na hicho kichugu like a chicken on the lights, yeah. Ndo maana ukitangulia misikwepeshagi my eyes, I say sawa. Oh, ndo ngimizo yangu nakupendaga dawa, unatibu maradhi yangu mimi napona sawa. Oh, ndo ngimizo yangu nakupenda dawa, unatibu maradhi yangu, eh. Baby kama utaniridhia, nasema na moyo wangu utakupenda milele, utajivunia wewe. Baby kama utanisikia, na hapa kwa Mola wangu nitakulinda, kamwe utajajutia. Wewe ni bonge dia, bonge dia, wewe ni bomba dia, bomba dia, yeah. Ay, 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 ay. Fanya nisumia, sitaraji kutokwa na machozi nkalia, tangu niwe na wewe ratu ratu baby, maumivu bado nayasikiliza, hali yangu fukara isijefanya kanumiza, waliokutenda ni wengi la sio mimi, usije ukalipiza ukaunyanyasa moyo huu, roho juu mwenzako sijazoea.
Unajua yo hapa ndo nyumbani na nadhani unajua mazingira yote. Kwa baada ya matatizo yote kutokea kwa kuanzia leo na miezi itakayoendelea, kwa utakuwa mama wa mjengo.
Nafurahi.
Labda nikuonyeshe tu labda usafiri wetu ambao tutakuwa tunatumia. Huu ndio usafiri wangu.
Mazingira mazuri nimeyapenda.
Yeah, huu ndio usafiri wangu ambao natumia sasa hivi, nitakuwa natumia kwenda kazini sasa hivi. Unajua sasa hivi natakiwa nianze kufanya kazi kwa bidii ili kila kitu kikae sawa sawa.
Sawa baby.
Na haya ndio mazingira, na hii ndio gari, njoo nikuonyeshe hii gari kwa sababu hii ndio gari ambayo utakuwa unaitumia nao.
Na hii hapa ndio gari ambayo alikuwa anaendesha mamangu. Nadhani unaiona. Na hii ubovu wake ni mdogo sana, ni tairi tu pamoja na shokapu zake hazijakaa sawa. Ila ukiachana na hivyo vyote, kuna katatizo kingine kadogo sana ambako kanarekebisha tu kwa day one, si ndio? Kwa na panga nimlete fundi airekebishe hii gari. Kwa hii gari nataka nikupatie wewe.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo ili tatizo lake ni tairi tu. Tairi.
Tairi tu mpenzi wangu. Na nachotaka nikwambie kwamba kila alichokuwa nakimiliki mama yangu, nataka wewe ndio ukimiliki.
Kweli baby.
Yeah.
Nafurahi kusikia hivyo.
Kabisa. Ndio mbadala wa mama yangu, sawa?
Ah, baby, nimefurahi kusikia hivyo.
You understand?
Yes baby.
Mwah.
Mwah.
Sasa nataka nikuonyeshe mazingira ya hapa. Kule kuna garden kama unavyoiona. Huwa tunakuaga na mtu ambaye anamwagilizia hizo garden. Lakini pia unapaona kule. Kule ndio sehemu ambayo waga tunapumzikia. Tunapumzikia, tunakula, wakati mwingine tunasoma, unaona? Huku pia kuna kikorido ambacho waga tunafanyia mazoezi. Nao ni mimi mwenyewe ndo waga nakuaga nafanya mazoezi. Kwa hiyo kuna sehemu ya gym kidogo, lakini huku nyuma huku usipende kwenda, sawa? Huku nyuma kuna nyuki. Yaani mamangu alikuwa anafuga mpaka nyuki. Sawa, kwa ajili ya asali. Kwa hiyo usije ukaenda huku ukajua labda asali zimekomaa ukawachokoza nyuki watakutoa manundu. Sawa baby. Hebu twende nikuelekeze na vingine huku mbele, sawa?
Jamani, leo nimekuja kuwasilisha design zetu mpya, ziko mbili. Ya kwanza ni hapa, nadhani mnaiona wote vizuri. Kiufupi hii design ilikuwa nzuri sana. Katika design zile ambazo tulizipendekeza, hii ni the best. Kwa sababu hii nguo anavaa mtu yoyote. Anaweza akavaa mrefu, mfupi, anaweza akavaa mnene, pia mwembamba, kwa sababu haijabana, imemwaga na pia inavutika, mnaona. Na pia hii nguo anaweza kuvaa mtu yoyote kwa sababu sio ndefu ya kukera na pia sio fupi ya kukera. Kwa hiyo tujipigie makofi, tumejitahidi sana. Na pia design yetu ya pili ni hii hapa. Hii ni design yetu pia mpya. Hili vazi ni zuri sana. Yaani katika kudesign, yani ile tumedesign kwa umakini na kwa ubunifu mkubwa sana. Nadhani mnaliona. Rangi yake imetulia, matilio yake ni mazuri, kitambaa chake ni kizuri, hakiwezi kumkera mtu yoyote. Tuna imani kila mtu atalipenda huko nje. Na pia hii design haimkeri mtu yoyote. Na napenda sana mumpongeze Joziwe, maana hii design alidesign yeye, japokuwa hayupo, naomba tumpongeze sana. Na pia bila kusahau hii design tumpongeze Lushaina kwa sababu yeye ndio alitoa idea ya design kwa kazi yake nzuri. Na pia napenda sipendi kuwakatisha wengine tamaa. Team Kicheko Designer Fashion wote tupo vizuri na tunafanya kazi kwa bidii sana. Hivyo basi naombeni tuongeze juhudi, na pia kama kuna mtu atapata design nzuri anaona hii ni nzuri asisite kuleta, tupo pamoja naye na tutashirikiana naye. Naombeni tujipigie makofi. Na natakia kazi njema.
Hiyo mpenzi wangu,
Niambie Jozi wangu.
wajua kuna jambo linanichanganya sana.
Jambo gani tena hilo?
Hivi unajua hadi sasa siamini kabisa kuwa Suku alimchagua mama yake kuuawa na akakuacha wewe.
Ni kweli hilo jambo kweli ni la kushangaza. Na kwako ilikuwa lazima ushtuke. Lakini kwa upande wangu mimi sikushtuka kabisa, kwa sababu nilikuwa najua Suku ni mtu ambaye ananipenda sana, ananipenda kuliko kitu chochote. Yaani kwangu amekufa ameoza. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tu, asingeweza eti kuniacha mimi, kunichagua mimi akamwacha mama yake kutokana na anavyonipenda. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua kabisa kama Suku atafanya nini pale. Kwa hiyo ndio maana sijashtuka.
Ama kweli nyani haoni kundule. Mama mzazi kabisa unaamua uawe. Hapo hapo kwenye huo huo udhaifu wake, sababu anavyoonekana kabisa Suku ni mdhaifu sana kwenye mapenzi. Yaani ndio point kubwa ambayo nimeigundua kwake, ni mdhaifu sana kwenye mapenzi. Sasa basi, na sisi tutumie udhaifu huu kumdondosha Suku.
Kama unavyojua, ni lazima ile kampuni tuimiliki sisi.